Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana Yesu kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Baba kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ametenda mema, ametusaidia, yeye ni mwaminifu, tumtukuze yeye. Shukuru Jehova kwa kuwa yu mwema kwako, ametenda mema. Haleluya, yu mwema. Shukuruni Yesu kwa neema na rehema, kwa kuwa uweza wake ni wa milele. Ametulinda Bwana siku zote, yu mwema, ametubariki yeye, fadhili zake za milele. Shukuruni Bwana wa mabwana, kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa fadhili zake ni za milele, ni za milele. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana, na jina lake Yesu Kristo litukuzwe milele. Mshukuru Bwana, mtukuze Bwana. Haleluya, mpendwa mtoto wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, kuhani wa Bwana. Haleluya, wewe taifa la Bwana. Haleluya, wewe shujaa wa Bwana Yesu Kristo. Mshukuru sana Mungu Bwana wa utukufu, na ni kwa neema yake kabisa. Hii ni Jumapili ya mwisho kabisa katika mwaka wa 2024. Hii ni Jumapili ya mwisho kabisa katika mwaka huu ambao tuliuanza, na sasa Baba wa neema, Mungu mwenye nguvu ametusaidia kufikia hapa, tunakwenda kumaliza mwaka. Ni tarehe 29 mwezi wa 12 2024, ambayo kwa neema yake Kristo tumeendelea tena kuishi na kumtumikia na kumtukuza. Hivyo inatupasa tuwe na shukurani katika mioyo yetu. Na ujumbe wa siku ya leo, kichwa cha somo hapa katika ujumbe utakaosoma sehemu mbalimbali katika Isaya na sehemu nyingine, ni kwamba Mungu hupendezwa na moyo wa shukurani. Mungu anapendezwa na moyo wa shukurani. Shukurani kwa Mungu ni hekima ya Mungu. Kuwa na shukurani mbele za Mungu Baba, hiyo ni hekima, tunasema ni hekima ya kimbingu, ni hekima ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kushukuru ni hekima. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na moyo wa shukurani. Haleluya, haleluya. Hongera sana, nikupe hongera sana tangu mwezi wa kwanza hata sasa, na ni Jumapili ya mwisho kabisa. Hakikisha unapata neno la Mungu katika Jumapili ya mwisho. Hakikisha unaimba nyimbo za kumsifu Bwana Yesu Mungu Baba Mwenyezi. Hakikisha unatoa shukurani kwenye kinywa chako kwa Jumapili ya mwisho. Na tunapokaribia sasa, siku zimebakia siku chache kabisa, tarehe 29, maana yake kuna 31, maana yake kama siku mbili tu au moja sasa, alafu tutaingia mwaka mpya. Mshukuru Bwana na mtukuze Bwana. Karibu tusome neno la Mungu katika Isaya sura ile ya 12, na tuanze kwa maombi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utukuzwe e Bwana, ushangiliwe kwa neema yako. Mioyo yetu na vinywa vyetu vya kutukuza, vya kutukuza kwa sababu ya wema wako, vya kutukuza kwa sababu ya rehema zako. Mioyo yetu imejaa shukurani e Baba, kwa vile Baba ambavyo umetulinda, kwa vile Baba umetusaidia. Mioyo yetu lazima ijae shukurani, tukisema asante, asante Jehova, asante Kristo, asante Mungu uliye mfalme, niko ambaye niko, mwanzo na mwisho. Wewe Bwana Mungu wa utukufu, umejaa uweza, umejaa neema. Asante kwa pendo lako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako. Oh, Enzi yako Baba yakaendelee kutimizwa tena. Asante kwa kuwa umetupenda, asante kwa kuwa umetusaidia, umetuepusha na mengi sana. Tunaendelea kutolea shukurani Bwana, mioyo ya shukurani. Kapokee na sadaka ambazo watu wako wataambatanisha kukutolea sadaka kwa shukurani, kwa sababu ya matendo makuu ambayo umeyatenda, kwa namna ulivyowasaidia, kwa namna ulivyotusaidia. Usifiwe Bwana na utukuzwe wewe milele na milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Sante Baba, sante Yesu, sante Roho Mtakatifu. Tuongoze Roho Mtakatifu sasa katika ujumbe wa neno, ili tuendelee kufahamu, ili tuendelee kumtukuza Baba, ili tuendelee kulitukuza jina lake. Roho Mtakatifu, tawala yote, tawala Roho mwema, tuongoze, tufundishe. Asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Isaya 12, ngoja nianzie mstari wa kwanza. Isaya sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Neno la Mungu linasema, na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, hasira yako imegeukia mbali, nawe umenifariji moyo, nawe umenifariji moyo. Mstari wa pili, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamfurahia wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake katikati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda mambo makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Amen. Haleluya, haleluya. Katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe. Iko saa lazima ufike mahali usifu, utukuze, kumshukuru Bwana kwamba Bwana nakushukuru, Bwana nasema asante, ninakushukuru kwa ulinzi wako, ninakushukuru kwa neema yako. Kwa hiyo shukurani kwa Mungu ni hekima, tena ni hekima ya Mungu kuwa na moyo wa shukurani. Mtu mwenye shukurani ndani ya moyo wake, hiyo ni hekima, tena hekima ya Mungu, na Mungu hupendezwa. Ndicho kichwa hicho, Mungu hupendezwa na moyo wa shukrani, au useme Mungu hupendezwa na mtu mwenye shukurani. Watu wenye shukurani ndani ya mioyo yao, Mungu hufurahishwa sana na hupendezwa sana. Na nikuambie tu, unapokuwa mtu wa shukurani mbele za Mungu, Mungu anazidi kuruhusu baraka. Mungu atazidi kuruhusu mambo makubwa yafanyike katika maisha yako, kwa sababu anaona ni mtu unayeelewa, unayefahamu, unayemtukuza, unayemshukuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, anasema siku hiyo nitasema, E Bwana, nitakushukuru. Utasema, E Bwana, ne Bwana, ninakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, imegeukia mbali nami, nawe umenifariji moyo. Inawezekana kuna mambo tulifanya ambayo yalimchukiza sana Mungu, lakini Mungu ni wa huruma na rehema, na ndio sababu tunajifunza ujumbe wa somo hili. Ni muhimu sana kumshukuru, shukuru na kumtukuza, kwa sababu kuna mahali tungeangamia, kuna mahali hasira yake angetuacha na tungepigwa, tungeangamia, tungepotea au tungeingia kwenye hasara kubwa. Bado alitulinda, alikulinda, akakuwekea malaika, akakuwekea mkono wake, ukawa salama. Hasira yake iligeukia mbali. Angeiruhusu hasira yake, inawezekana wengi tungekuwa tumeangamia, lakini Bwana alituwekea mkono, alituangalia kwa huruma, akatuponya. Tunamshukuru Mungu Baba kwa neema yake hii na kwa pendo lake hili na kwa fadhili zake hizi zilizokuu sana na za milele. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Kufahamu hivi ni hekima ya kimungu, ni ufahamu wa rohoni huo Kufahamu hivyo kwamba Bwana ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa, nitamtukuza, nitamshukuru. Hii ni hekima, tena ni ufahamu, ufahamu wa rohoni. Jazwa ufahamu wa rohoni katika jina la Yesu Kristo. Pokea kujazwa ufahamu wa rohoni ili kuendelea kumsifu, kumtukuza, kumwabudu na kumwambia asante, kumshukuru Baba mwenye enzi, muumba wako na mfalme wa wafalme. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu. Kwa hiyo tangaza hivyo ndani yako, shuhudia hivyo ndani yako, sema hivyo ndani yako, tangaza katikati ya watu, tangaza katikati ya mataifa, tangaza kwa wasiomwamini Yesu Kristo ili wamwamini, tangaza na kwa wanaomwamini Yesu Kristo ili waendelee kumwamini, tangaza kwa wote kwa utukufu wa Mungu Baba. Na tutateka maji katika visima vya wokovu. Maana yake hizi ni baraka, tutateka baraka, tutamiminiwa baraka, tutajazwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Tutafunikwa na nguvu zake na tutaendelea kujaa nguvu za wokovu, wokovu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumsifu, endelea kumtukuza, endelea kumwamini na kumkaribia. Mshukuru Bwana, uwe na moyo wa shukrani. Mwenye moyo wa shukrani ana hekima ya Mungu. Mwenye moyo wa shukrani mbele za Bwana, mbele za Yesu, hakika anayo hekima na Mungu anapendezwa naye. Na hapo anasema na wale wamwamini Yesu Kristo ambao wana moyo wa shukrani, Mungu anapendezwa sana na watu wa namna hiyo. Mungu anafurahishwa mno. Nawe utateka maji katika kisima, kisima cha wokovu. Utateka maji, maana yake utateka furaha, utachota amani ya kutosha, utachota nguvu za Mungu za kutosha, nguvu za wokovu zitajaa kwako. Ndio sawa anasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Haleluya! Basi kwa sababu hiyo, ukitambua hivyo ataruhusu, tachota baraka, tachota amani, tachota furaha, tachota, utakuwa unateka, zitakuwa kwako, zitakuwa kwetu, zitatujaza tele. Haleluya! Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake. Kwa hiyo lazima tufike mahali pa kusema tumshukuru Mungu, tumshukuru Baba yetu wa mbinguni, tumshukuru kwa ulinzi wake, kwa neema yake, kwa baraka zake, kwa kutusaidia. Hata kama hujafanikiwa kabisa wala hujajibiwa, lazima ufike mahali pa kuendelea kumwambia asante Baba. Mshukuru tu Bwana kwa sababu ya wema wake na neema yake. Naam, litieni jina lake kuwa limetukuka. Jina la Bwana limetukuka na litaendelea kutukuka. Endelea kumtukuza, endelea kumsifu kwa sababu jina lake limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda mambo makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu. Mwimbieni, uwe na nyimbo za kumsifu. Mshukuru kwa nyimbo. Leo Jumapili hii hakikisha unaimba nyimbo za kumtukuza, nyimbo za kuabudu, nyimbo za kusifu. Lakini hakikisha unapata neno lake hili sasa unalosikia, naendelea kupata na lingine na lingine, lijaze moyoni mwako. Lakini pia na kusema asante Bwana, asante Bwana, tukuze Bwana. Na sadaka, tolee sadaka ya kumshukuru, tolee sadaka ya kushukuru. Sadaka ni muhimu sana, ambatanisha na sadaka ya kumshukuru, umtukuze Bwana. Haleluya, haleluya. Shukuru, tukuze Jehova kwa kuwa ni mwema na ametenda mema na ametenda makuu. Nisome tena neno la Mungu katika Kumbukumbu lile la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, sura ya 8, 12 hadi 14. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, mstari ule wa 12 hadi wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 8, 12 hadi 14. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Oh, haleluya! Angalia usije ukasahau kushukuru. Angalia usije ukasahau kumtukuza. Angalia usije ukasahau. Anasema angalia usije ukasahau Bwana aliyekuongoza, aliyetuongoza kwa mwaka mzima, akatupitisha katika jangwa, yaani mahali pagumu tulipita, bado akatulinda, akatusaidia, tukavuka salama. Ndipo anasema tuangalie sana, tusije tukaacha kushukuru, tusije tukamsahau. Usisahau nawe uliyefanikiwa na kubarikiwa, angalia usije ukamsahau, ukasahau Mungu aliyekutengenezea hayo, aliyekubarikia, aliyekuponya, aliyekulinda. Usije ukasahau, usije ukasahau. Endelea kumkumbuka na kumshukuru. Mwambie asante Bwana, niwe uliyenipa haya yote, baraka ulizonipa. Na nisema hata kama hujaziona bado hujafanikiwa, bado endelea kusema asante, asante na kushukuru na kushukuru. Narudisha utukufu na sifa kwako, kwa sababu yote ni mapenzi yako. Inawezekana kabisa kuna namna Mungu alizuia, ama basi inawezekana ni ufalme wa adui ulipambana ukazuia. Sasa ndo sababu tumeendelea kujifunza pia kuwa na macho ya rohoni, ili tukaone yale ambayo Baba alikuwa amekwisha kusudia wetu, alishatuwekea tayari, lakini hatukuyapata kwa sababu tuliomba kiuvivu, kwa sababu tulienda kiuvivu, kwa sababu hatukuwa na bidii ya juhudi ya kumuuliza au ya kutafuta. Basi endelea kumshukuru, usije ukasahau kumshukuru Bwana, usije ukasahau kusema asante, usije ukasahau kumwambia na kushukuru Bwana. Na anasema utakapokwisha kuvuka mwaka pia, basi usisahau aliyekulinda, akakusaidia, akakupa afya na uzima, hata kama ulipita kwenye ugonjwa, maanake bado alikulinda, kwa sababu ungeweza kufa, lakini amekusaidia. Usisahau kumshukuru, usisahau kumtukuza. Mtukuze Bwana kila wakati, kila majira, kila nyakati. Haleluya! Endelea kumtukuza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niende mahali pengine, shukuru Bwana, usisahau kumshukuru. Nisome neno la Mungu mahali pengine tena kwa utukufu wa jina lake. Mshukuru Bwana, kinywa chako kijazwe sifa zake, moyo wako ujazwe kumshukuru yeye na kumtukuza yeye. Luka sura ile ya 17. Luka sura ile ya 17, nitasoma mstari ule wa 11 hadi wa 19. 17, 11 hadi 19 Luka. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Haleluya! Kwa sauti kuu anguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Mgeni huyu. 19. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Ni watu waliokuwa na shida, walikuwa na taabu, walikuwa wanateseka, alafu wanakutana na Yesu, wanaonana na Yesu, na wanapoonana naye wanaomba kwa unyenyekevu, wanaomba msaada wake, wanaomba kuponywa, na Yesu akawahurumia, akawaponya, akawaeleza cha kufanya, alafu wakaenda. Walipokuwa wakienda, uponyaji ukatokea. Kwa hiyo kuna uponyaji huwa tunaupata tunapokuwa tumetii sauti ya Mungu, tunapochukua hatua ya kuendelea na safari, kuna uponyaji unakuja, kuna matendo yanatendeka, kuna kazi ya Mungu inaendelea.
Ungeweza kujiuliza kwa nini wasingeponea pale pale. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine tunaenda kuponea njiani, tunaenda kuponea mwaka ujao, tunaenda kuponea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi hapa. Watu hao walikuwa na taabu, watu hao walikuwa na shida, watu hao walikuwa na uhitaji, na Yesu anawajibu, anawasaidia, anawaponya, anaachia uponyaji kwao. Sasa katikati hao inawezekana inaonyeshwa kwamba alikuwepo mgeni. Yesu anamuita ni mgeni, Msamaria. Maana yake ni watu ambao alikuwa wachangamani na Waisraeli. Ni mtu ambaye alikuwa hatarajiwi. Yesu anasema ni mgeni. Maana yake ni mgeni katika hii jamaa, katika ile taifa. Anasema huyu ndiye aliyekuja kutoa shukrani. Na Yesu anadai, wako wapi wale wengine? Je, hawakuponywa wote? Mbona hawakuja wote kutoa shukurani? Wako wapi wale wengine? Kwa hiyo inaonyesha Yesu anakasirishwa na jambo ile ambalo hawa wengine walilifanya, lakini Yesu anapendezwa na ile ambalo huyu mmoja alilifanya. Na nikwambie, shukurani hukamilisha uponyaji. Ona mstari wa 19, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Liko jambo baya litakuwa lilitendeka kwa wale wengine. Uponyaji wao haukukamilika, na kama ulikamilika, basi hawatakuwa waliendelea na hizo baraka. Kuna shida iliingia, kwa sababu Mungu anapokuwa amehuzunishwa ndani yake na anapodai, lazima kuna kitu atazuia hataendelea kufanya kwa mtu ambaye hakutoa shukurani, ambaye hakumshukuru. Kwa hiyo mpendwa, endelea kumshukuru. Uwe na moyo wa shukrani. Jazwa moyo wa shukrani ndani yako. Jaa moyo wa shukrani ndani yako. Umshukuru Bwana kila wakati na kila saa. Uwe na moyo wa shukrani wa kumtukuza. Anasema huyu alirudi akisema kwa sauti kuu, ashukuriwe Bwana. Akarudi kwa sauti kuu akimtukuza Bwana, akisema asante Bwana. Kwa hiyo alirudi kwa moyo wa shukurani, alirudi kwa shukurani kubwa mbele za Bwana. Mshukuru Bwana, mtukuze Bwana, kwa sababu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Huyu akarudi, Biblia inasema kwa sauti kuu. Nawe kwa sauti kuu mtukuze Bwana, mwimbie Bwana, nenda kwake kwa moyo wa shukrani, ukimshukuru, ukimtukuza, kwa sababu ametenda makuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Twende tuone tena Zaburi ya 100. Zaburi ya 100 mstari ule wa 4. Zaburi ya 100 mstari ule wa 4. Anasema hivi: ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, limidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Amesema katika ule mstari wa 5, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi, na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Sante Yesu, sante Baba, sante Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Biblia inasema tuingie malangoni pake kwa kushukuru. Malangoni pa Bwana. Tunapoingia kwenye nyumba ya ibada, tunapoingia kwenye mwaka mpya, malango ya mwaka mpya ni malango ya Bwana ameyaweka, ndiye anayeweka nyakati na majira. Yeye ndiye anayezibadilisha nyakati na majira. Kwa hiyo tunapoingia mwaka mpya tunamshukuru kwa sababu tunaingia kwenye malango ya mwaka ambao umewekwa na Bwana. Hapa anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Namba moja, tunapoingia kanisani, mahali pa kumwabudu, tunapoingia mahali pa ibada, kufanya ibada, tunaingia kwa shukrani kwamba Bwana wewe ni mwema, ni mwenye fadhili, ni mwenye rehema, ni mwenye kuokoa. Naomba niponye, naomba niokoe, naomba nibariki, naomba nitakase. Naomba leo hii nikutane na wewe, nisikie na sauti yako, nikuone Bwana, wewe ni mwaminifu. Asante kwa neema yako ya kunileta hapa kwenye madhabahu yako. Asante kwa neema yako ya kumsikiliza mtumishi wako Elimlinzi Jeremia Mbise. Asante kwa neema yako kwenye YouTube channel hii. Asante kwa neema yako kwa ajili ya Upendo TV. Asante kwa ajili ya neema yako kwa ajili ya redio zinazotangaza Injili. Asante Bwana. Unamshukuru kwa neema ya kuingia kwenye ibada, ya kufanya ibada. Hiyo ni neema, neema ya Bwana, si vinginevyo, neema ya Bwana.
Mshukuru sana, mtukuze sana. Tuingie malangoni pake kwa kushukuru. Malango ya mwaka mpya 2025 tukaingie kwa shukurani. Oh, inawezekana ulipata matatizo mengi, shida nyingi na machozi na huzuni, lakini wewe endelea kumwambia Bwana Yesu nakushukuru. Jehova Bwana anasema asante kwa sababu bado umekuwa pamoja nami. Kwa kuwa uko pamoja nami hata sasa najua utatenda, na inawezekana umeniandalia baraka zilizo kubwa, mambo yaliyojaa utukufu, mambo makubwa mazuri, najua umeniandalia, umeyakusudia kwangu. Bwana nakushukuru. Bwana nimekukimbilia ili nisiaibike. Bwana nimekuja kwako, wewe mwenye neema, unijaze neema tena. Bwana nakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninajua uniwazii mabaya, unaniwazia yaliyo mema. Ninajua hujaniandalia mabaya, umeniandalia yaliyo mazuri. Ninajua una mpango mzuri na mimi, huna mpango mbaya na mimi. Mtukuze hivyo, mshukuru hivyo, msifu hivyo, mwambie wewe ni mwaminifu, mwambie ni mtakatifu, mwambie wewe ni Bwana, unasamehe, unaondoa dhambi. Niondolee Bwana kile ambacho kimebakia. Ninaomba utakatifu tele, ninaomba nguvu zako tele, ninaomba neema yako Yesu tele iwe pamoja na mimi. Mshukuru Bwana katika malango yake, katika Sayuni yake, katika ngome ya Bwana. Mtukuze yeye, msifu yeye. Usikubali kuendelea na unyonge, usikubali kuendelea na lawama, usio mtu wa kunungunika. Manunguniko ni dhambi mbele za Mungu, na Mungu hapendezwi na manunguniko, anapendezwa na mioyo ya shukurani. Hapendezwi na mioyo ya manunguniko, anapendezwa na mioyo ya shukurani, mioyo inayosema asante Baba. Shukuru, tukuze Bwana, shukuru Bwana. Ingieni malangoni mwake kwa shukurani, kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Shukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, fadhili zake ni za milele. Anatufadhili milele, anaturehemu milele, anatupenda milele. Shukuru Mungu, mwambie asante, mwambie asante. Nakuhitaji tena, nina haja nawe kila wakati na kila saa, nina haja nawe Bwana. Naomba neema yako, naomba rehema zako, naomba fadhili zako na nguvu zako uwe pamoja nami siku zote za maisha yangu. Ni wewe peke yako Bwana, nitakutazama wewe, nitakuhimidi wewe Bwana, nitakutukuza wewe Bwana maisha yangu yote. Sina mwingine Bwana ambaye naweza kumtukuza, sina mwingine Bwana ambaye naweza kumkimbilia. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana. Zaburi ya 106. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni nani awezaye kuyanena matendo makuu, mambo Mungu aliyoyatenda, ukuu wake na ukubwa wake, utukufu wake? Nani anaweza kusimulia? Ndio sababu tunasema tumshukuru, tumshukuru. Inawezekana unaona kabisa kwamba wewe tu ni wa kunung'unika, hakuna kilichofanikiwa, hakuna kilichoenda, lakini inawezekana Mungu amefanya jambo kubwa kubwa sana kwenye maisha yako. Unaona umekula hasara kubwa, lakini inawezekana kabisa Mungu ametenda jambo kubwa lenye utukufu sana kwenye maisha yako. Pamoja na hayo unayoyaona, pamoja na hiyo hali unayoiona, yeye bado alitenda mambo makubwa ya ajabu. Shukuru, tukuze, lihimidi, lisifu jina lake. Endelea kumwamini Bwana Yesu, endelea kumngoja yeye, endelea kumtukuza yeye, endelea kuishi maisha ya utakatifu, endelea kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, endelea kuishi maisha ya wokovu. Usiishi bila wokovu. Hakikisha umeokoka, hakikisha unaishi maisha ya utakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Haleluya! Mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Tumshukuru yeye, ni mwema, hana ubaya. Ubaya ni kwetu sisi wanadamu, hana ubaya wowote, hana mawazo mabaya yoyote juu ya Tanzania, wala juu ya kanisa, wala juu ya kwako unayenitazama na kunisikiliza, wala juu ya familia iliyoko hapo mnaonisikiliza. Hana ubaya wowote.
Yeye ni mwema tu. Pamoja na mapito magumu mliopitia, bado yeye ni mwema, anabaki kuwa mwema na mwaminifu na mkamilifu, na ambaye bado anawapenda. Kama mlitenda dhambi au kama ulitenda dhambi yakatokea aliyokutokea, wema wake ni huu, anakuvuta umkaribie, umwendee tena, ili apate kukutukuza, kukuinua, kukubariki, kukuponya. Mkaribie tena Bwana, mshukuru, mwabudu yeye, msifu yeye, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Sema amina. Karibu tuingie kwenye maombi, maombi ya kuendelea kumwambia asante. Twasema asante, twasema asante Baba, twasema asante ewe Mungu wetu, twasema asante Yesu, asante, twasema asante ewe Mungu wetu, umetubariki, umetubariki, twasema asante ewe Mungu wetu, umetulinda Bwana wangu, umetulinda Bwana Yesu, nasema asante ewe Mungu Baba. Asante kwa neno lako, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, asante kwa utukufu wa jina lako. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, hebu twende pamoja hivi, twende pamoja kwa sauti moja, twende tumwambie asante Baba wa mbingu na nchi. Asante kwa neema yako na kwa uweza wako. Asante kwamba umeniokoa katika mengi. Asante kwamba umenitetea kwa uweza wako mkuu sana. Asante kwamba umenisaidia. Mungu nakushukuru. Naomba unirehemu na kunisamehe pale niliponung'unika. Nisamehe kwa moyo wa manung'uniko niliokuwa nao. Yesu, naomba toba na rehema kwamba nilinung'unika, nililalamika, kwamba nilitamka mabaya kinywani kwa sababu ya yale niliyopitia. Sema nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Roho Mtakatifu. Omba msamaha tu mbele za Bwana, mwambie nisamehe kwa kuwa sikutenda sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba rehema, e Bwana, utusamehe pale tuliponung'unika watoto wako. Badala ya mioyo yetu kujaa shukurani na unyenyekevu na toba, tukanena mabaya na kunung'unika. Utusamehe Mungu Baba, utusamehe Jehova Bwana, utusamehe. Rehema zako ziwe nasi kwa kuwa ni za milele. E Baba, naomba rehema tena na fadhili zako. E Mungu wa rehema na neema, utusamehe Bwana, utusamehe, maana tumekutenda mabaya badala ya mema. Wewe umetuhurumia, umetulinda, umetusaidia. Asante Mungu kwa Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024. Asante Bwana, asante kwa neema yako na pendo lako. Pokea shukurani zetu, pokea sadaka zetu, pokea Bwana maombi yetu pia, pokea Baba. Asante, turehemu, tusamehe manunguniko walionungunika. Kasamehe Bwana, kahurumie Bwana, katuhurumie watoto wako, watumishi wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuangalie kwa huruma na rehema, e Mfalme Bwana, ukatuponye kwa neema yako iliyokuu tena, ukatupe kuishi katika njia yako na katika uzima wako. Rehema zako, fadhili zako zikawe na sisi tena. O, tuhurumie kwa rehema zako nyingi, Mfalme Bwana wa mabwana. Tuangalie kwa huruma yako na kwa uweza wako mkuu, Mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana. Kwako ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante Baba Yesu, nadai unapoponya watu warudishe shukurani, turudi kusema asante. Naomba mioyo yetu ijazwe kusema asante mbele zako, kukushukuru, kukutukuza, kusifu na kulimidi jina lako. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji, asante Bwana Yesu kwa ulinzi, asante Bwana Yesu kwa fadhili zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, asante kwa neema yako. Endelea kuomba, endelea kumshukuru, endelea kumtukuza Bwana Yesu. Baraka zako ziwe na watu wote wako, fadhili zako zikawe pamoja na watu wote wako Bwana, watu wako wote na watoto wako Bwana Yesu, wakafichwe damuni mwako, wakazingirwe damuni mwako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Chazwa moyo wa shukurani, chazwa moyo wa kumsifu Bwana, chazwa moyo wa kuendelea kushangilia mbele za Bwana. Moyo wako na kinywa chako, nafsi yako ijazwe Shukuru na kunyenyekea tena na tena mbele za Bwana kila wakati. Nyenyekea kila wakati, endelea kushukuru na kushukuru na kushukuru na kushukuru. Oh, sema asante, asante kwa pendo lako na neema yako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kubarikiwa, endelea kutunzwa, endelea kuwezeshwa na Bwana Yesu Kristo kwa uweza wake na nguvu zake. Songa mbele kwa shukurani, endelea kunyenyekea chini ya mkono wake, naye ameandaa kukubariki, kukuweza kukuinua na kutenda mambo makubwa mengi sana kwa utukufu wa jina lake. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Mwokozi, asante Jehova. Nasema asante, amina, asante. Nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mwokozi wangu.